Tulijificha kidogo, tunaibuka tena sasa kwa mada ya pili ambayo nasema kuna haja ya watu wanaoishi vijijini kubadilisha mifumo ya kujenga nyumba zao. Hivi karibuni kule Kahama kulinyesha mvua kubwa iliyosababisha mafuriko na kusababisha vifo 35 na baadhi ya nyumba kuvurugika kabisa, kuvunjika vunjika. Zile nyumba zinajengwa kwa mfumo wa bisikuti, yani udongo, nyumba inakuwa kama bisikuti, alafu juu majani. Inasemekana mfumo huu ndio kisababishi cha mafuriko ile ambayo inasababisha watu wapoteze maisha. Sasa kwa hapa Mbeya hali ikoje? Hizi nyumba za bisikuti, yani udongo, mnazo hizi nyumba dada?
Zipo hasa vijijini, zipo nyingi sana, na mimi naona kuna haja ya kuzibadilisha, kwa sababu kwanza moja kwa moja zile nyumba zinaleta madhara mengi sana.
Jamani,
Kama
Kwanza vumbi,
kwani nyinyi mnafikiria kwamba hawa watu wanapenda kujenga nyumba za namna hiyo?
au wana appetite kweli?
hawapendi, ni ugumu wa maisha.
Mimi ninavyoona bana, unajua zile nyumba kwa kweli wananchi hawapendi. Inabidi kwa sababu uwezo ni mdogo. Ila nilikuwa naomba hivi, serikali isaidie kujenga maana hizo nyumba. Serikali ina pesa nyingi mno za kujenga nyumba. Angalau nyumba tu za wananchi basi zijengwe, waweke tu matofali na bati juu basi.
Wajengewe bure,
Wajengewe bure. Alafu serikali wananchi si wanalipa kodi, waongeze ile kodi kidogo kureplace kile ulichokitumia.
Kwa ujumla, serikali ipunguze gharama ya vitu ambao vifaa vile labda simenti, misumari, bati, nondo, wapunguze bei. Mtu anashindwa kununua, ndio maana anaona aweke nyasi ajisitiri walau kwa mwaka aweze akaishi vizuri. Alafu isitoshe mazingira mengi ya udongo wa Mbeya ni ya volcano. Kwa hiyo wanashindwa kuchoma tofali kwa sababu wakishachoma zinayayuka, hazifai kabisa. Kwa hiyo unaona heri wajenge nyumba wakakaa hiyo hiyo ya matope, lakini wachapie chapie. Lakini ukienda kwenye simenti, ndugu yangu, wewe mwenyewe umeshindwa kujenga kwa sababu ya nini? Mshiko mdogo. Kwa hiyo kitu kinachofanyika, serikali wapunguze tena. Mbeya ina kiwanda hapa hapa, simenti zinatengenezwa, tunaweza kupunguziwa bei.
Tabia ya mtu ni tabia ya mtu tu, ila kinachotakiwa kifanywe na serikali ni kutoa elimu. Unaposhusha kitu bei, kuna wananchi wengine ambao kijijini hawajui chochote, yeye ashazoea kuishi kwenye nyumba ya nyasi, anataka aendelee kuishi kule kule. Kwa hata ukimwambia hata atoe jero, anaona kama vile ni hasara vile. Kwa mwisho wa siku ukishusha bei na utoe na elimu vile vile kwamba jamani, tumeshusha bei lakini tunataka mfumo kwenye mfumo huu na huu na huu na huu. Alafu na vile vile serikali nayo ina nguvu, dola. Serikali inaweza kuamua chochote kile, ikasema ni lazima mtu atajenga tu na utajenga. Kwa mfano, juzi juzi kati hapa Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete alitoa agizo kwamba shule zote za kata nchini ziwe na maabara, na akasema kila wilaya, mkuu wake wilaya na mkuu wa mkoa wahakikishe kwamba kuwepo na zile maabara, lakini watu wamejenga.
lakini si walijenga kwa kuchangiana.
Ile ni taasisi ndugu yangu.
Ndio.
Sasa hii ni mtu pekee, mtu binafsi, mtu binafsi.
Mwenyewe mwenyewe.
Tuongelee ukweli tu hapa,
Mimi
Sawa sawa.
tuongelee uhalisi,
Ah, sa
naomba
tusiwe too excited eh?
niweke vizuri. Ah, sawa niweke vizuri.
Yeah.
Unajua mtu ukishapewa mikono na miguu unaweza kutafuta. Serikali inapotoa shinikizo la kufanya kitu fulani, lazima mtu utatafuta tu na utapata.
Unakuta mtu kwamba kwa mwaka labda kwa walima kahawa, nachukua kwa walima kahawa na yeye ni mfano kwa walima kahawa kwa sababu mimi nipo mazingira ile. Unakuta kwa msimu ambao watu wanavuna kahawa, unakuta mtu anapata mamilioni ya pesa. Anapata mamilioni ya pesa au malaki ya pesa. Lakini mwisho wa siku kwamba zile pesa kwa matumizi yake, badala apeleke sasa kwenye kujenga kama hizo nyumba zao, kuzikarabati au kujenga nyumba mpya. Mwisho wa siku anaishia hapa, anaishia vilabuni, anakunywa, anatumia zile pesa au kwenda kwa kama watoto wa kiume kwenda kwenye starehe zingine za nyumba ndogo, nyumba kubwa, wao wana badala ya kuweza kufanyaje, kuweza kununua vitu ambavyo vinaweza kusaidia kwenye ujenzi wake.
Na nyumba ndogo, nyumba ndogo.
Lakini mimi napingana hapo na wewe kidogo. Pale kijijini matumizi naona ni madogo, kwa sababu hata bia yao ile bia haina mfuniko, inakuja iko wazi, alafu bia ni rahisi.
Sio bia zote, sio bia zote, sio bia zote, sio bia zote, sio bia
300 unajuaje Masai?
300 mimi nilikunywa zamani.
zote, sio bia zote, sio bia zote. Sehemu za starehe zipo, hata kwa vijijini sehemu za starehe zipo.
Sasa Masai, mimi nijenge nyumba iliyo mbovu kweli afu nikae nijue kabisa kwamba mvua inakuja? Si thubutu. Kitu kinachonishinda ni simenti na bati, gharama juu sana.
Sasa
Mimi hadi sasa hivi nafikiria naumiza kichwa kununua simenti. Kule kule kuna miti na mbao zipo, lakini gharama kubwa kwa sababu anashindwa kutengeneza nyumba yake, unashindwa kutengeneza nyumba kwa sababu mbao ziko juu.
ndio
Nini? Aliyepasua amepasulia mafuta. Mafuta yako juu.
sio.
Mashine ziko juu.
Asilimia 85 hadi 90 ya wananchi wa Tanzania ni wakulima. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona hivi, ugumu ni pesa. Pesa inapatikanaje? Serikali iboreshe kilimo kwa ujumla, iwasaidie wale wananchi pembejeo na kilimo cha kisasa, itawasaidia kupata pesa wajenge nyumba zao.
Kule vijijini swala la watu kujenga vile sio kwamba wanapenda, ila hali yao ya kiuchumi ndio inafanya mtu atafute materials ambayo yako jirani naye, akate mti hapa, achimbe udongo hapa, ajenge angalau nyumba ya matope na majani ameweze kujistiri, lakini sio kwamba anapenda. Kwa hiyo swala linabaki kwa serikali kwamba serikali iondoe kodi kwa Vitu vinavyohusika na ujenzi kama mabati, nondo, simenti.
Inawezekana.
Kwa hicho hicho kipato ambacho wanakipata kule kijijini, mtu ataweza kujenga kama vifaa vya ujenzi vitauzwa bei ya chini.
Serikali inaweza ikajenga nyumba. Kwa mfano wilaya husika ikaamua ikajenga nyumba, kwa sababu ni riski, pesa wanazotumia saizi kuwasaidia wale wananchi waliobomokewa nyumba ni hela nyingi sana. Wajenge alafu wananchi walime labda gunia 2 au gunia 3 kila mwaka, wazipeleke wilayani. Wilaya ifuate zile gunia 2 kwa kila nyumba, lazima uzitoe.
Kwa hiyo wanalipa kama kodi.
Wanalipa kama kodi, kama wanarudisha ile hela, nyumba zimeshajengwa tayari, wanakatwa kila mwaka, labda miaka 5 wamemaliza.
Tuangalie hiyo gharama ya kiwanja, nyumba, ujenzi wake na yule ambaye amejenga, gharama itakuwa kubwa sana, maanake bado mafundi, mainjinia ambao wanajenga anapiga mahesabu ya gharama ya vifaa vilivyotumika ndipo apate asilimia ya pesa ambayo inabidi alipwe. Kwa hiyo unaweza kukuta analipwa mapesa mengi sana.
Yule mkulima eneo lake pale pale alipojenga mwanzo, anajengewa pale pale, hakuna kiwanja kingine. Alafu anapojengewa wasipige gharama ya fundi sijui nani. Serikali ijenge, ina uwezo, ina mashine kibao.
Ndio wapo mabondeni sasa.
Ngoja, waje wao waje wajenge, watumie vifaa vyao, wapige gharama za bati, simenti na matofali. Wahesabu hizo tu basi. Wajenge hizo nyumba kwa sababu serikali ina uwezo.
Lakini mkulima kama mkulima hawezi akasema mimi niweke hela mpaka afikie hatua kuja kufanyaje kujenga, atakuwa na majukumu mengi.
Wakuta kuna nyumba zingine zimebomolewa, lakini mfugaji nani, mkulima yule ni mfugaji vile vile. Unakuta kuna ng'ombe kadhaa wamechukuliwa pale. Kwa nini asingechukua ng'ombe kadhaa aweze kuboresha nyumba yake?
Funga mbavu zako sasa, ni wakati ya kufunjika mbavu. Tunaenda kucheka kwenye kona yetu ile comedy corner Ngaraiduo.
Yo, yo dada, habari samani, naomba niulize swali. Akajibu.
Nani dada?
Sorry, nilikuwa naimba samani.
Nasemaje?
Mimi bwana leo nipo katika swala la ujenzi wa nyumba zile za kizamani huko vijijini. Wewe kwenu wapi?
Ngesimiti.
Ah, mnajenga kwa kutumia simenti eh?
Sio kujenga simenti, natoka ngesimiti Simanjiro, orenga simenti.
Sawa, Simanjiro ngia simenti.
Eh, ndio.
Nyinyi mnajengaje jengaje huko?
Anajenga na mafi ya ng'ombe.
Ah, na nyinyi wenyewe kwa hiyo mnakuwa akili zenu zinakuwa zinachanua kwa sababu mnaishi kwenye nyumba ya mbolea, yani kwa hiyo mnakuwa wakubwa haraka. Sasa mtu Mmasai, hamjawahi kufikiria kubadilisha aina ya ujenzi wa nyumba zenu hizo mkatengeneza kwa kutumia sementi labda?
Ndio. Makati msungu anatoka Ulaya anatua hapa Sadalama to para ama Tanzania wote jumla. Inaenda anakuja pale inawekwa nyumba inakandikwa inatwangwa nyumba ya kutengenezwa na mafi ya ng'ombe. Na pale inawekwa ghorofa inajengwa na simiti. Msungu atatazama yule pale ya mafi ya ng'ombe ama atatazama ile ya kujengwa na simiti.
Hili jinga nini? Mzungu kwa za sementi kaziacha kwao, hapa lazima atashangaa mavi ya ng'ombe.
Nasema
Rutuba nyi
ona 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 ona, toa huyu, toa huyu kitu yangu naungafa.
we na nini? Ah, unanibananisha mshikaji wangu, unanibananisha, unaniumiza.
Toa, unatoa utoi, unatoa utoi,
Usubiri basi kwanza mtu. Da, unaniumiza mishipa ya kichwa mshikaji wangu. Da.
toa, natoa utoi,
Ah, unaniumiza.
unatoa utoi. Basi siendelee, tunataka tuendelee na mada. Utamaliza muda kwa kucheka kabla mada haijakwisha bwana wewe.
Serikali ipunguze baadhi ya vifaa pamoja na irahisishe hata ramani pia. Maanake mtu anajenga pasipokuwa na ramani.
Yeah.
Lakini ukienda kwenye ramani kule ni gharama kubwa sana ukifika kule.
Yeah. Kweli.
Mara sijui nimelipia sijui kiwanja, mpimaji, anapokuja injinia kunichorea ramani, mapesa mengi. Kwa hiyo naomba kama serikali ingetufikiria kwanza bei ya viwanja, maanake sasa hivi viwanja vinaenda kwenye mamilioni ya pesa huko. Ipunguze kwanza gharama ya viwanja, ipunguze gharama za uhandisi ule ambao unatumika kwenye kuchora ramani na process zote zinazotumika kwenye kujenga nyumba. Tutajenga nyumba nzuri.
Kwa hiyo serikali kwanza iboreshe hayo, alafu ndo basi sisi wananchi wa kawaida tuweze kubadilika.
Mheshimiwa hapa alinyorosha kidole hapa.
Tunasema hivi kwamba hizi nyumba tunazizungumzia zaidi vijijini, si ndivyo? Kwamba kwa vijijini ndio hizo nyumba zimekithiri tuseme. Lakini mijini ni tofauti. Je, mijini wanaweza vipi kuliko vijijini? Kwamba mazingira kwanza, hata kama tuchukue kwa wakulima, mazingira ya kulima yaboreshwe. Kwa mfano, wanaweza kutengeneza masuala nani ya tuseme ni tumeshazoea irrigation system, kwamba ule mfumo wa umwagiliaji. Wakishaboresha mfumo wa umwagiliaji, kwamba mkulima akiwa na uhakika kwamba msimu mzima analima, na uhakika kwamba uwezekano kwamba kama analima msimu mzima, pia hata kipato kitaongezeka. Na huyo mkulima pia ambaye analima kwenye system ya umwagiliaji pia apewe elimu ya kilimo biashara. Naposema kilimo biashara kwamba unazalisha kwa lengo lipi, kwa kiasi gani, kwa namna ipi.
Yeah.
Unatumia njia zipi kuzalisha?
Kwenye ujenzi sasa
Ndo nataka nielekee kwamba huyo akisha kuwa na uwezo huo wa kuzalisha kwa kiasi gani, akiwa anajua elimu ya soko kwamba atapeleka wapi na atauza kwa bei gani, ni rahisi huyo kwamba kwa sababu mwananchi anakuwa tayari ana kipato, uwezekano wa kujenga pia ni mwepesi kutokana kwamba na alichokipata. Na huyo nani mfugaji, elimu pia itolewe kwamba wafugaji wengi tunaona Wamasai kwamba mazingira, tukichukua hata mazingira ya Morogoro kule wilaya ya Kilosa Mvomero, mtu ana ng'ombe 3,000 lakini mazingira anaoishi ni hizo nyumba tunazungumzia.
Wale wamechagua wenyewe.
Lakini mbali na kutoa elimu, iboreshe chanzo cha mapato cha watu. Kama ni mfugaji basi waangalie chanzo chake cha mapato ni kama ni kuuza maziwa, mboreshe basi soko la maziwa apate kipato kinachojitosheleza. Kama ni mkulima, mboreshe soko.
Sawa.
Lakini hayo yote yaendane sambamba na kutoa kodi katika vifaa vya ujenzi.
Kuna watu wenenigusa kila wakati wanasema, oh, Masai ana ng'ombe 3,000 anakaa nyumba mbovu mbovu. Ile nyumba tunaweka pale temporary, kwa Kiingereza anasema temporary, kwa sababu ng'ombe tunahama naye. Ukijenga bloku pale ukihama,
Baili.
Acha ubaili mzee. Jenga nyumba nyingi nyingi.
Ng'ombe mmoja milioni 1 nyinyi ubaili.
Majani ikikauka pale nyumba ya bloku utahama. Ni mtuhurumie. Na kwa wale ndugu zetu wengine vijijini, nyumba wanashindwa kujenga ya gharama kwa sababu wanaepuka, wanapata vitu mbili kwa kitu moja. Nyumba inakuta juu kwenye paa pale ni shamba, inawekwa udongo, inaoteshwa mahindi, chini watu wanalala.
Two in one. Two in one. Sawa basi, sasa hivi ni wakati wa kwenda kwenye Bus Pops tukasikilize mada ya kesho. Twende kwenye Bus Pops.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz imewaleta mpaka hapa mkoani Mbeya, na mada yetu ijayo, nini hatima ya kilimo cha kahawa hapa Mbeya?
Yaani kwa baadaye hicho kilimo cha kahawa kinaweza kikafa.
Kwa mpaka sasa hivi wakulima waishakata tamaa, wameng'oa, wamepanda migomba ambayo inaweza kuwawezesha kula hata siku mbili tatu, lakini sio kahawa.
Kwa kilimo cha kahawa kwa baadaye kitakufa, kwa sababu hata tunapotembelea huko vijijini ndani ndani huko wanajitahidi sana kuboresha kilimo cha kahawa, lakini naona hawana mafanikio.
Ndio, kahawa ina faida, umeona, na inastawi.
Mpaka tulipo hapa, mpaka sasa tunategemea kahawa.
Mimi naona baadaye kitakuwa kizuri kwa sababu wataalamu wameongezeka, serikali imewatuma wataalamu ili watusaidie kutuelimisha namna ya kupanda, namna ya kupalilia, namna ya kuvuna. Kwa hiyo kitakuwa zaidi.
Wameliua zaidi zaidi. Hata kama watazungumzia habari za kilimo kwanza, itakuwa ni habari za kudanganyana tu.